Mkurugenzi wa Maji kutoka Wizara ya Maji George Lugemela amewataka wanaofanya tafiti za mazingira kuweka hadharani matokeo ya tafiti zao badala ya kwenda kuzifungia katika makabrasha. Ameyasema hayo Jijini Dodoma katika Warsha iliyowakutanisha wadau wa mazingira kutoka ndani na nje ya nchi waliokutana kujadili masuala ya utunzaji wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo amesema ipo tabia ya baadhi ya watafiti kukalia matokeo ya tafiti zao.
Tafiti ambazo zinafanyika hapa nchini ziweze kutumika na watu wa chini kabisa kwa uelewa wa namna ambavyo zinaweza kutumika. Kumekuwa na kasumba hapa nchini kwamba tafiti zinafanyika lakini zinabaki tu kwenye makabrasha na watu wanaozielewa ni wale walioziandika. Hata mtu mwingine akisoma haelewi. Lakini sasa mwananchi yule ambaye hawezi hata kusoma ule utafiti au pepa ile ya utafiti anaelewesha sasa kupitia hii tunaita transformational love. Yaani maana yake ni kwamba transformation ni kama kuwawezesha watu waelewe kila ambacho tumekifanyia.
Naye Naibu Makamu Mkuu wa Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA taaluma utafiti wa Ushauri kitaaluma Profesa Maulid Mwatawala ameipongeza serikali kwa kuendelea kuwekeza katika miradi ya maji mkoani Dodoma.
Kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo naipongeza serikali kupitia kwako kwa miradi mbalimbali ambayo inaifanya, ikiwa ni pamoja na kutanua chanzo chetu cha maji ambacho tulichonacho kwa sasa hivi cha kule Mzakwe katika mradi mkubwa unaofanyika kule, lakini pia kuanzisha vyanzo vingine, kwa mfano mradi ule wa maji wa Nzuguni ambao serikali inatumia takriban bilioni 5 kuendeleza, lakini pia mradi ule wa Farkwe ambao nao fedha nyingi inatumika kiasi cha dola za Kimarekani milioni 125, ambao ni mradi mkubwa pia, yote katika kusaidia kutatua changamoto ya maji katika mkoa wetu wa Dodoma.
Nao baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wakieleza namna warsha hiyo itakavyowanufaisha.
Ambayo tumeshiriki kwenye warsha, tunao mchango kwa wenzetu ambao wapo kwenye eneo letu la kilimo, kwa sababu mara nyingi saa nyingine maji yanakuwa yanasumbua, lakini kwa sababu kwa teknolojia ambayo wanaendelea kutupa na jinsi ya uvunaji wa maji inaweza ikatusaidia kuwaelekeza na wenzetu yale ambayo tunajifunza kutoka kwenye mabadiliko ya tabia nchi na ekolojia ya dunia ilivyo.
Ushiriki wangu una maana kubwa. Nitajifunza ni jinsi gani maji yanapatikana na nitajifunza ni jinsi gani ya kutumia maji.